Wafugaji wa kuhamahama katika kaunti kame humu nchini wamehimizwa kuchukua bima ya mifugo kuharakisha malipo ya ridhaa wakati wa kipindi cha ukame.
Kupitia mradi wa kupunguza hasara, ushirikishaji na kuongeza thamani uliozinduliwa mwezi Oktoba mwaka 2022 katika kaunti 21 zilizoko maeneo kame, wafugaji 107,492 pamoja na mifugo 411,123 wana bima.
Kwenye kikao chake cha wiki cha kutaarifu wanahabari, hatibu wa serikali Dr. Isaac Mwaura alisema wafugaji walioathiriwa na ukame wa mwaka 2022 wamepokea mkafao wa shilingi 6,000 kutokana na akiba yao.
Asilimia 80 ya ardhi humu nchini imeorodheshwa kama kame, ambako kilimo kinachotegemea mvua hakiwezi kufanikiwa, ndiposa ufugaji ndio tegemeo la wakazi wa maeneo hayo. Wakati wa ukame, mamilioni ya mifugo hufa. Katika juhudi za kuwakinga wafugaji dhidi ya kupata hasara, serikali ilianzisha mradi wa miaka 5 mwezi Oktoba mwaka 2022.
The government is keenly following up on the de-risking, inclusion and value enhancement of pastoralists economic project, which is aimed at uplifting farmers' welfare in 21 ASAL countries by cushioning the economies from drought risk, increasing financial inclusion for the pastoralists, and connecting them to the market.
Akitaarifu wanahabari wakati wa kikao chake cha wiki wiki, hatibu wa serikali Isaac Mwaura alisema shilingi bilioni 1.6 zimetolewa kama malipo ya bima kwa wafugaji, huku akishauri wafugaji kuchukua bima ya mifugo.
So please, if you have your goat there, if you have your camel, if you have your cow, there is an insurance and you can actually be paid. Over 1.6 billion has been paid out. So please, wakulima wa mifugo tuwe chonjo hapo, because we have the biggest herd of cattle in the whole of Africa.
Mradi huo pia unanuiwa kubuni vichinjio ili kufanikisha utayarishaji nyama na ngozi miongoni mwa shughuli nyingine.
Leather is actually more important than the meat itself that we consume. And we have 25 million shoes that are required every year, for example. We have 3 million carcasses every year. If that can be turned into the leather value chain, which we are working on as government on the priority 9 value chains, then that becomes very important.
Kasi Chana Masha, Darubini.